Nashukuru. Assalamu alaikum popote mlipo, na niwashukuru
Wa alaikum salam.
kwa mjadala mzuri, kwa mjadala mzito kabisa. Mimi nafikiri swali hili limeulizwa sio sawasawa. Muungano wa mkataba au wa serikali tatu? Muungano wowote huwa ni wa mkataba. Muungano huu tulionao wa serikali mbili unatokana na Articles of the Union, au sio? Articles of the Union ndio mkataba wa muungano kati ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Kwa hiyo ukisema muungano wa mkataba, kwa sababu muungano wenyewe ni mkataba, you are basically saying mkataba wa mkataba. It doesn't make sense. Lakini nafahamu hiki kitu kinachoitwa muungano wa mkataba. Ninafahamu hiyo dhana ambayo ni specific to mjadala wa muungano wetu. Kitu ambacho hiyo dhana ya muungano wa mkataba manake ni kwamba hizi nchi mbili, Zanzibar na Tanganyika, zinaingia makubaliano kwenye mambo fulani fulani, zinafanya mkataba wa kushirikiana katika mambo fulani fulani, lakini haya mambo nje ya hayo mambo yanayokubaliwa huku nje zinakuwa na full authority. Ni mkataba wa aina hiyo. Sasa mkataba wa aina hiyo hauwezi ukawa na maana ile ile na muungano, mkataba wa muungano kama huu tulio nao. Muungano wa aina hii inayozungumzwa huu muungano mkataba, maana yake ni kwamba una two sovereign states ambazo zinakubali kuondoa sehemu fulani ya sovereignty yao na kuiweka kuishukia pamoja, but you retain sovereignty ya hizi nchi mbili. Ili hilo liwezekane, inabidi kwanza uvunje huu muungano tulionao sasa hivi, kwa sababu huu muungano tulionao sasa hivi hauna hizo sovereignties mbili, hauna hizo sovereignties mbili. Una mamlaka ya muungano ambayo ni mamlaka ya nchi moja, Tanganyika, halafu una mamlaka mengine kwa upande wa pili ambayo sio mamlaka ya muungano, mambo ya Zanzibar, serikali ya Zanzibar, lakini mambo ya muungano, mambo ya Tanganyika, sio mambo ya Tanganyika na Zanzibar, ni mambo ya Tanganyika. Ndio maana yanaamuliwa na rais aliyeko Dar es Salaam au Dodoma. Hayo mambo yanaweza yakawa na athari kubwa sana kwa Wazanzibari kama ambavyo imekuwa miaka yote muungano, lakini hayo mambo serikali ya Zanzibar na wa Zanzibar hawana mamlaka nayo. Sasa ili uwe na muungano unaoita muungano wa mkataba, inabidi uvunje huu kwanza, ili mrudi kwenye zile two sovereign states, alafu muunde, mkubaliane ni mambo gani tutafanya kwa pamoja, pengine masuala ya uvuvi wa bahari kuu, pengine masuala ya ulinzi katika haya maeneo ya maji makuu tuunganisha hizi nchi.
Mnakubaliana as two fully sovereign states, ndio mnaweza mkawa na huo muungano wa mkataba. Implication yake ni kwamba you must break this current union. Hilo la kwanza. La pili, tukizungumza habari ya kuvunja huu muungano, wakina Sixtus wanatoa macho hivi, wana CCM wanakodoa macho hivi, kunakuwa na aina fulani ya watu wanakosa, the people lose it. Lakini naomba tuwe sober kidogo, tuwe sober kidogo. Hii habari ya kuvunja muungano ni tabuu kiasi gani? Na naomba mtafakari maneno yaliyopo kwenye ibara ya 97 98 ya katiba ya sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yale mambo ambayo bunge linaweza likayafanyia uamuzi kwa special majority, kwa kura maalum, theluthi mbili ya wabunge wa Zanzibar, theluthi mbili ya wabunge wa bara, katika mambo ambayo yanaweza yakafanywa yakaamuliwa na bunge kwa theluthi mbili kwa mujibu wa katiba ya sasa, ni pamoja na uwepo wa Jamhuri ya Muungano. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa katiba ya sasa kuna uwezekano wa kuvunja muungano ili mradi ufuate masharti ya ibara ya 98, uwe na theluthi mbili ya wabunge wa Zanzibar na theluthi mbili ya wabunge wa Tanganyika. Kwa hiyo hii habari ambayo watu wanafikiria kwamba ukisema hatutaki muungano unaonekana wewe ni mhaini, haja kutokea. It is contemplated in the constitution. It is provided for kwenye katiba. Kwenye katiba hii hii. Kwa hii taboo ni ya kutengeneza, ni taboo ya kutisha watu, wakati katiba yenyewe imesema inawezekana na wala hamtaulizwa. Katiba haijasema mtapiga kura ya maoni, haijasema, imesema wabunge wakiamua theluthi mbili huku theluthi mbili huku, muungano hakuna. Bunge linaweza kuuvunja bila kuconsult wananchi, kama ambavyo Nyerere na Karume walianzisha bila kuconsult nchi. Kwa forget about this kutisha watu kuvunja muungano. Katiba yenyewe inasema unaweza ukavunjika. Na Mwalimu Nyerere aliandika mwaka 67, alihojiwa na gazeti la Observer 1967, alisema kama watu hawautaki, hatutawapiga mabomu kuwalazimisha muungano ambao hawautaki. Kwa this taboo around the subject of the union tusikubali, kwa sababu inatutia upofu badala ya kutupatia mwanga. La pili. La tatu, huu muungano katika historia yake yote umekuwa ni muungano wa malalamiko hasa ya Wazanzibari. Mkitaka ushahidi wa karibuni kabisa, wala achaneni na ushahidi ambao Profesa Shivji aliuandika kwenye somo la muungano Tanganyika na Zanzibar miaka 10 na kadhaa iliyopita. Utaka kujua jinsi ambavyo Zanzibari kuwa hawaridhiki na muungano kwa muda mrefu, soma tume ya Warioba. Wazanzibari wangapi waliosema kwamba muungano huu uendelee, huu kama ulivyo sasa hivi, serikali mbili? Vast majority ya Wazanzibari walisema actually wanataka muungano wa mkataba. Muungano wa mkataba kama nilivyosema ni muungano wa nchi mbili huru, Ili uwepo inabidi uvunje huu kwanza. In other words, you are saying vast majority ya Wazanzibari hawataki muungano huu, lakini ilibidi kuwe na nini? Na compromise. Na compromise ni muundo wa serikali tatu. Muundo wa serikali tatu by its nature, kama ambavyo umezungumzwa na Warioba kwenye ripoti ya tume, ni aina ya muungano itakayodhoofisha mamlaka, utakayodhoofisha mamlaka Tanganyika kwenye muungano, kwa sababu Tanganyika imechukua control ya mambo ya Zanzibar kwa kutumia mambo ya muungano. Kuna mtu amesema yako 40. Ukichambua sawasawa orodha ya mambo ya muungano 21, 22 yaliyo kwenye katiba sasa, ukachambua sawasawa na ukajumlisha na sheria nyingine nyingi zilizotungwa baadaye, mambo ya muungano ni mengi sana, na mambo yote ya muungano manake ni control by Tanganyika. Sasa tume ya Warioba, essence ya mapendekezo ya serikali tatu ya Warioba ni kwamba control ya Tanganyika kwa Zanzibar itapungua sana, kwa sababu muungano kwa mujibu wa ratiba ya orodha ya Warioba yako 7 tu. Kwa Wazanzibari, kwa hii hoja ya serikali tatu, Wazanzibari watakuwa na greater autonomy kuliko walionayo sasa, lakini hawatakuwa na sovereign powers zinabakia Dar es Salaam, na hii ni vizuri mkaifahamu vizuri. Kwa the issue therefore ni je, kwa sababu kwa serikali tatu kama pendekezwa na Warioba, mamlaka ya serikali ya muungano yanapunguzwa sana, no doubt, lakini sovereignty inabakia kwenye serikali ya muungano. Maana yake ni kwamba Zanzibar haitakuwa mwanachama wa FIFA kwa mazingira yoyote yale yasiyokuwa ya full sovereign. Zanzibar haitakuwa mwanachama wa AU kwa mazingira yoyote yale isipokuwa full sovereign. Zanzibar haitakuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki au wa SADC au Umoja wa Mataifa kwa namna yoyote ile isipokuwa kama kuna full sovereign. Haitakuwa na mahusiano ya moja kwa moja ya kimataifa ya aina yoyote ile isipokuwa kama inakuwa na sovereignty yake. Kwa the issue really is ni Zanzibar huru au muungano huu uliopendekezwa na Warioba ambao ni unaipa Zanzibar eneo kubwa zaidi la mamlaka kuliko huu wa miaka karibu 60 ambao umeinyang'anya Zanzibar mamlaka yake. Nimalizie kwa kusema hivi, Mwalimu Nyerere was always very clear na tunapenda kunini mara nyingine tunamsemea mambo ambayo hata hayamhusu sana. Mwalimu Nyerere alisema, na hiyo imenukuliwa kwenye kitabu cha Burjumbe by the way, na kwenye kitabu cha Shivji, kwenye kamati kuu, kwenye halmashauri kuu ya CCM 1983 anazungumzia juu ya hii habari ya orodha ya mambo ya muungano. Kwa nini kuna orodha ya mambo ya muungano? Mwalimu anasema kwamba tuliweka orodha ya mambo ya muungano ili tuweze kufafanua mambo ambayo yako chini ya mamlaka ya Zanzibar ambayo yatawekwa chini ya mamlaka ya muungano. Ukiangalia historia ya orodha ya mambo ya muungano tangu mwaka 64 mpaka hapa tulipo, hayo maneno ya Mwalimu Nyerere yametimia.
Orodha ya mambo ya muungano ni namna ya kuimeza Zanzibar, ni namna ya kunyakua mamlaka ya Zanzibar na kuyafanya mamlaka ya muungano slash mamlaka ya Tanganyika. Sasa the issue therefore, mnataka kuendelea na utaratibu huo au mnataka kuwa huru? Kama mnataka kuwa huru, sio dhambi, kwa sababu katiba ya sasa inasema mnaweza mkawa huru ili mradi mmefuatilia, mmetimiza masharti ya ibara ya 98 ya katiba hii. Wabunge wa kwenu theluthi mbili, wabunge wa Tanganyika theluthi mbili, wakakubaliana, Zanzibar inakuwa huru na Tanganyika inaachana na nini, na huo udhibiti wake wa Zanzibar, kwa sababu effect ya uhuru wa Zanzibar ni kwamba mamlaka ya serikali ya Tanganyika over Wazanzibar ambayo yamefanyika kutumia kivuli cha mambo ya muungano yatakoma. Nawashukuruni sana.
Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, nakushukuru sana sana kwa shule ambayo umetupatia. Mimi nilikuwa nina maswali lukuki, lakini naomba niseme kwamba umeyajibu maswali yote, na naomba ni correct kama nitakuwa nimekosea. Nukuu niliyoipata kutoka kwako, kwa mujibu wa muungano ulivyo hivi sasa, Tanganyika is a bully to Zanzibar. Kama nimepatia, naomba niambie nimepatia ama la, na pia ningependa kupata maoni yako.
Rudia sema.
Swali langu lilikuwa ni hivi, kwa mujibu wa namna ambavyo umetuelezea na hii structure ya muungano ilivyokaa hivi sasa, kwa hiyo obviously Tanganyika is a bully to Zanzibar.
Ndio.
Ni sahihi ama nimekosea?
Bully.
Ya, ndio.
Bully. No, sio bully. Ni mtawala.
Basi sawa. Haya, nashukuru sana.
Sikiliza kaka, unasikia Benito?
Naam.
Tarehe 26 Aprili, siku ya muungano 64. Unanipata?
Nakupata vizuri kabisa mheshimiwa. Ndio.
Nyerere alipitisha decree mbili. Decree ya kwanza ilisema hivi, serikali ya Tanganyika, yale mambo ambayo mahali popote ukiona neno serikali ya Tanganyika itakuwa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano. Ikasema bendera ya Tanganyika kwa bendera ya Jamhuri ya Muungano, wimbo wa taifa wa Tanganyika utakuwa wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Muungano, nembo ya taifa ya Tanganyika ile bibi na bwana itakuwa ni nembo ya taifa ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo nyie mnaosema mara nyingi kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano, ililivaa tarehe 24, 26 Aprili 1964 kwenye hiyo decree ya kwanza kati ya mbili za Mwalimu Nyerere, legally kabisa. Na kuna nyingine ambayo ilisema High Court ya Tanganyika itakuwa ndio High Court ya Jamhuri ya Muungano. Ndio maana kwenye katiba ya sasa ukienda kwenye mahakama inasema mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mahakama ya Tanganyika. Kwa hiyo forget hii nani mna you want independence, say so. Na wala hamtakuwa mna nani.
Asante. Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana, ila naomba nikuulize swali la mwisho kutoka kwangu. Hili swali la mwisho kutoka kwangu, sio kwa watu wote. Kwa hiyo wewe kama wewe kwa nafasi yako ungechagua ipi, muungano wa mkataba au serikali tatu? Mimi nataka mawazo yako wewe personal, baada ya kutupa lecture yote uliyotupatia.
Mimi sipendi kutawala watu wengine.
Ndio,
I have been very clear on that one. Habari ya Watanganyika, serikali ya Tanganyika kutawala Wazanzibari, hii habari ya kila wakati tunapeleka vifaru na jeshi yetu kwenda kuua Wazanzibari, mimi siitaki. Kwa hiyo the question for me is, kama Wazanzibari wanataka uhuru, so be it. Tuzungumze namna ya kuwa huru, na hatutakuwa wa kwanza.
asante.
Mnafahamu kuna nchi ilikuwa inaitwa Czechoslovakia,
Ndio,
eh?
tunaikumbuka vizuri Czechoslovakia.
Bado ipo,
Hapana, ilikuwa ni Czech Republic na Slovakia.
eh? Ehe. Kulikuwa na nchi inaitwa Ethiopia yenye Eritrea. Eritrea bado ipo.
Hapana.
Kulikuwa na nchi inaitwa Sudan.
Sasa kuna Sudani ya Kusini.
Kulikuwa na nchi inaitwa Soviet Union.
Ndio, imebaki Russia.
Eh?
Listi ni ndefu, listi ni ndefu.
Listi ni ndefu na watu wanaendelea kuishi. Hii dhana kwamba kuvunjika kwa muungano manake ni maafa ni vitisho tu vinavyoletwa ili watu waache kujadili masuala haya soberly. Na by the way, Rwanda na Burundi hazikuwa sehemu ya Tanganyika.
Ndio.
Kwa nini hatudai tuungane na Rwanda na Burundi ambao walikuwa sehemu yetu? Ila tunalazimisha Wazanzibari muungano ambao wala hawakuwa sehemu ya nini ya nchi yetu.